Mwanadada Mjerumani, moja kati ya watu ambao ni mameneja wa mtu mzima Harmonize, Hamonenga, Jeshi Tembo, ni moja kati ya wadada ambao ni wasomi, lakini pia ni mdada makini sana kutokana na ile kazi ambayo amekuwa akifanya. In case you don't know, mtu mzima Mwijaku ambaye pia ni msemaji wa KONDEGANG aliwahi kuweka wazi kwamba vijana pale KONDEGANG kuna wakati wanakuwa wanajisahau, yani anazungumzia kina Ibra, kina Angela, anamzungumzia mtu mzima Kile, anakuwa anamzungumzia mtu mzima Chidi na Harmonize pia. Anasema lakini wakati ambao waga wanajisahau na kutoka nje ya reli, mwanadada Mjerumani waga ni mtu ambaye waga anaweza kuwanyosha vizuri, ni mtu ambaye anaweza kuwakanya, ni mtu ambaye ni mkali kiukweli kweli, na amekuwa akichukua nidhamu kama moja kati ya kipaumbele kimojawapo cha kuweza kumbrandi msanii na kumweka katika ile shape ambayo jamii inatakiwa imuone. Kwa hiyo vijana KONDEGANG pale ambapo inakuwaga wanajisahau, haijalishi wewe ni Kila, haijalishi wewe ni Harmonize, haijalishi wewe ni nani, waga wanatulizwa na huyu mdada ambaye anafahamika kama Mjerumani. Ndio mtu ambaye yani ni kama kiranja wa nidhamu pale, yani tofauti na mtu mwingine. Unaweza msanii akafanya kitu ambacho kiko tofauti na maadili ya kazi, lakini akanywa na mtu mzima Mjerumani, huyu mdada ambaye unamuona kwenye picha, waga ni rahisi sana kujirudi kwa wasanii wa pale KONDEGANG au tunaifahamu kama Konde Music Worldwide. Lakini tunafahamu this time around mtu mzima Harmonize, Hamonenga, Jeshi Tembo, Rajabu Abdulkahali ni moja kati ya watu ambao amemove kwenda USA kwa ajili ya shows zake, lakini pia huyu mdada ameenda naye, yani Mjerumani ametoka naye kibongobongo ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania mpaka kwenda naye mpaka USA kwa ajili ya shows zake ambazo atakuwa akizifanya zinazofahamika kama Harmonize World Tour. Na moja kati ya shows ambazo ameshazifanya ni show ambayo alifanya Ohio, ambayo alifanya tarehe 4 September 2021, lakini nyingine alifanya tarehe 5, na hii alifanya Houston, Texas, na alifanya tarehe 5 September 2021. Ni shows ambazo ameshafanikiwa kuzifanya, lakini kikubwa ambacho kinasubiriwa ni show ya tarehe 18 ambayo ataifanya Phoenix. Sasa kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba kutokuwepo kwa mwanadada Mjerumani, kuna vitu vingi ambavyo vimeendelea katika lebo ya KONDEGANG au Konde Music Worldwide ya mtu mzima Harmonize, Hamonenga, Jeshi Tembo, Rajabu Abdulkahali all the way from Mtwara, Tanzania. Kuna vitu vingi ambavyo vina happen this time around hapa Bongo Tanzania kwenye headquarters za KONDEGANG ambazo ziko Mbezi jijini Tanzania. Sasa vitu hivyo si vitu vizuri sana, ila baadaye hivi na kusogeza na kila kitu the way ambavyo kimeweza kuhappen. Nitakupa A to Z ni kitu gani ambacho kinaendelea pale KONDEGANG muda huu ambao Mjerumani, Harmonize, DJ7 pamoja na Ibra hawapo ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Mwishoni mwa video hii naomba usisahau kunidropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe utakuwa moja kati ya ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka ukiona maandishi chini ya video hii ni mekundu yameandikwa subscribe, utayabonyeza na ukishayabonyeza utaona yanabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless. Na hii itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya Elly Media, na zile entertainment zote kali ambazo umekuwa ukistahili kuzipata utakuwa ukizipata kutokea hapa hapa Elly Media. Na kikubwa pia ambacho unabidi ukifahamu ni kwamba kama ni mgeni utaona maandishi ni mekundu chini ya video hii, utayabonyeza yatatoka red mpaka yawe colorless, na hiyo itakupa uhakika kabisa kwamba ushajiunga na sisi na zile entertainment zote kali utakuwa ukizipata. Sasa kikubwa inabidi ifahamike kwamba Harmonize alipoondoka katika empire yake ya Konde Music Worldwide kwa takriban miezi miwili ambayo atakuwa nje, ni kwamba lile taji la captain alimwachia mwanadada Angela, yani kwamba yeye nisipokuwepo mimi Angela unaweza ukawa take care au ndugu zako, wanamzungumzia Kill pamoja na Chidi ambao wamebaki, na in case angekuwa amebaki mtu mzima Ibra, Ibra angeachiwa ile taji la captain kwamba aweze kuwachunga wenzake, na maanisha Angela, na maanisha Kill pamoja na Chidi, kutokana kwamba Ibra tunafahamu ndo first born wa lebo ya Konde Music Worldwide, lakini second born ni mtu mzima Angela. Kwa hiyo lazima take care of our artist ambao wako signed chini ya lebo ya Konde Music Worldwide ya mnyama mkali Harmonize, ya Monenga, Jeshi Tembo all the way from Konde Music Worldwide. Na mtu ambaye ameachwa pale ni mtu mzima Mchopa, lakini si tu Mchopa, lakini na mtu mzima Jembe ni Jembe ni moja kati ya watu ambao wameachwa pale, lakini kikubwa ifahamike kwamba Jembe ni Jembe ni mfanyabiashara, yani hana muda sana na wasanii, yeye ni mfanyabiashara na biashara zake, anamiliki Jembe FM, anamiliki Jembe Resorts, Lakini pia yeye profession yake ni daktari. Kwa hiyo ana vitu vingi ambavyo vinamfanya yeye muda mwingi asiwepo kwenye headquarters za Konde Music Worldwide. Kwa hiyo unakuta muda mwingi anakuwepo Anjella, yupo Kill Chidi na watu wengine wengine, na pia mpiga picha pia ambaye anafahamika kama Jablant na yeye ameondoka yuko nje, lakini pia wanakuwepo na Chopa. Sasa kikubwa ambacho kinasemekana kutoka pale Konde Music Worldwide ni mgogoro uliopo kati ya Chopa pamoja na mwanadada Anjella, na huu mgogoro unatokana na kuachiwa kwa EP ijayo ya Anjella ambayo Anjella mwenyewe hajaijua jina na anauliza mashabiki waweze kutaja kwamba EP yake ataiita vipi. Na mgogoro umeanza vipi? Ni kwamba Anjella yeye anataka aachie EP yake soon kutokana kwamba na mashabiki wameweza kumisi sana mwanadada Anjella mpaka this time around. Lakini kikubwa pia ni kwamba meneja ambaye this time around yuko na mamlaka ya kuweza kuwa control wasanii ambao wako chini ya record label ya Konde Music Worldwide, namzungumzia Chopa. Chopa anamwambia kwamba EP yako lazima ileliziwe Harmonize akidrop ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Lakini pia kitu kingine, mvutano upo kwamba ile EP ni kwamba management ilikubali EP iitwe Black Angel, The Black Angel, lakini kikubwa pia ni kwamba Anjella yeye hajafurahishwa na jina hilo, na yeye ambacho anakihitaji, anahitaji mashabiki waweze kutoa jina la EP hiyo, na ndo kitu ambacho kinaleta sana mgogoro ndani ya record label ya Konde Music Worldwide, mpaka kuna mvutano wa huku na kule kati ya Anjella pamoja na huyo meneja wakitofautiana kwanza kwenye upande wa siku ya kurelease EP yake ambayo management imependekeza iitwe The Black Angel, lakini Anjella hataki iitwe The Black Angel na anataka mashabiki wenyewe ndio wapendekeze jina, na yeye kama executive artist wa EP hiyo ndo atachagua ni jina gani kali la kuweza kuibatiza EP yake. Lakini pia tarehe, Anjella anataka EP yake iachiwe soon kutokana kwamba mashabiki wamemiss kile kitu ambacho amekuwa kikifanya ndani ya game la muziki wa Bongo Flava, lakini management inamwambia kwamba Anjella, you have to wait mpaka mtu mzima Harmonize, Amonenga, Jeshi Tembo, Rajabu Abdulkahari mpaka drop kutoka nje ya mipaka ya Bongo Tanzania mpaka dropishwe ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania ndio utaweza kurelease album hiyo. Kwa hiyo mvutano bado ni mkubwa. Mini album ya mtu mzima Anjella ambayo yeye mwenyewe ameshathibitisha kwamba ni hot, lakini tatizo bado lipo kwa management kutokana na jina, kujua jina la EP, lakini si tu EP, lakini bado kuna mvutano mkubwa ambao unahusiana na tarehe ya kuweza kurelease mini album hiyo ambazo zimekuwa zikiitwa extended playlist au unaweza ukaziita EP, au inakuwa ni album ndogo ambayo inaweza kuwa na nyimbo 4, nyimbo 3, nyimbo 5 na nyingine kuwa na nyimbo mpaka 7. Hizo ndo zinaitwa extended playlist. Sasa nategemea una maoni yako kutokana na mgogoro ambao unaendelea kuexist ndani ya record label ya Konde Music Worldwide this time around, na maoni yako utanidropshia kwenye comment section, lakini kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kama wewe ni mgeni utaona chini ya video hii ni mekundu, utayabonyeza na itakupa uhakika wa kuwa umejiunga na sisi. Bana, mimi na sign out. Boom shakalaka.